Chuma tatu kwenye mechi kubwa kama hii ya nchi, mtu mmoja ana score goli tatu, kitu kidogo hicho.
Kubwa.
Hizo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mavala, nakwambia mimi. Lakini tusiseme sana leo ni siku ya fulani, siku kubwa. Unaiona Jumatatu imegeuka kama, yani hii Jumatatu imegeuka kama Jumamosi. Hii mechi unadhani ingekuwa inachezwa weekend zaidi ingekuwaje hapa ndani? Pangekuwa hapatoshi. Lakini wajua kabisa marefali wanakoishi wanaishi na watu na wanayoyafanya hapa wanaumiza mioyo ya watu. Wasitafute uhasama na watu. Tuchezeshe mpira yani kihalali. Kwani ukichezesha mpira kihalali, kama mtu anajua anajua tu. Sio mtu kwa sababu kaja na libasi lake likubwa hapa basi kwao wana hela huko. Umepewa miamala milioni 10, milioni 60 zinakudanganya zinakuja kutoa hapa roho. Kwa nini? Kwa nini? Mavala, mimi nakwambia mpira sijui ni uzungumzaje leo.
Sawa. Ukiachana hivyo vitu vyote ambavyo umevizungumza, hela za marefali ambazo zimetokea, kwenye dakika 90, tathmini yako ipoje kwenye mchezo wenu ambao ni mechi ya sita, sasa mna point 15, so far mnaongoza ligi licha ya Simba bado hawajacheza mechi.
Hiyo sisi kuto kucheza kwao haituhusu. Tunachoangalia ni mahesabu yetu. Na hili naliongea mara nyingi kwa sababu ligi ni marathon. Na ligi ambapo unaambiwa ligi ni marathon, sisi tunacheza kimahesabu. Hili nalizungumza tena kwa mara ya pili. Sisi tunacheza kimahesabu. Ili uwe bingwa huwezi kuwa bingwa kwa tofauti ya pointi 10 mpaka 15, haiwezekani. Ni ngumu sana kwa ligi yetu sasa hivi, ligi namba 5 kwa bora Afrika. Kwa hiyo tofauti wetu utakuwa ni alama 3, alama 5 mpaka alama 8. Ndio hapo patakapokuwa. Hizo alama unazitoa wapi? Alama unazitoa kwa wale ambao unashindania nao ubingwa. Ina maana kuna mechi mbili za nje ndani za zidi ya Azam, kuna mechi mbili za nje ndani zidi ya Madunduka. Kwa hiyo hapo kuna alama 12. Ukijua kuzicheza hizo mechi, hizi mechi nyingine wala zikusumbui. Unaweza ukaenda ukapoteza na Ihefu, unaweza ukatoa sare mechi moja za mikoani, kawaida sana. Lakini mahesabu yako unachanga karata zako hapa kwenye hizi mechi mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya Azam, mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya Madunduka. Ndicho ambacho mahesabu yetu yameenda vizuri leo, tumeondoka na alama 3. Mechi ilikuwa nzuri kabisa. Na hii ndio mechi bora ya kuvutia kwenye ardhi yetu. Hili nalirudia mara nyingi. Tunacheza dabi kweli, Simba na Yanga, lakini ile dabi huwa haina mvuto zaidi ya mechi ya Yanga na Azam kwa namna ambavyo quality zinaamua kiwanjani. Unajua quality ambayo wanayo Young Africa, umeona leo Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki Magician. Wale watu watatu ni ule utatu mtakatifu wa Mungu, utatu wa kiroho ndio ule ambao umewekwa pale na Profesa Gamondi. Unaona mabalaa yanakuwa makubwa, na Azizi akiwa anacheza nyuma ya mshambuliaji anakuwa na hatari zaidi. Kwa hiyo Azam waliamini kwenye dimba, waliamini kwa Faisali, waliamini pale ambako alikuwa anacheza kina Akaminko, lakini mwisho wa siku sisi tuliamua kwa sababu tuna quality kubwa. Stephane Aziz Ki alivyotolewa kwenye eneo la winga kusogea kwenye eneo la katikati ya kiwanja, ndio zile adhabu alizokuwa amezitoa Tanga, ndio adhabu ambazo amezileta kwenye kiwanja hiki cha Benjamin Mkapa. Na adhabu hizi zitaendelea sana kwa Azam kwa sababu sisi ndio tuliowanusuru Azam kushuka daraja kwa mara ya kwanza. Lakini hilo hawalielewi na wala hawalitambui. 2007 Azam alitakiwa shuke daraja. Lakini sisi wanaume kwa roho zetu zile ambazo tulishindwa kumshusha daraja Madunduka, tukamuokoa Madunduka asishuke daraja, na leo ndo na tukaokoa Azam 2007. Lakini shukrani yao ya punda huwa ni mateke. Lakini kwa sababu sisi ndo baba wa mpira wa Tanzania, sisi ndo baba wa mpira wa Afrika, na ndio maana klabu ikaitwa Yanga Afrika. Si unanielewa? Sisi tunapokea yani hizo shukrani za punda mateke, sisi tunapokea, lakini tutawaonyesha burudani kiwanjani na wataendelea kuburudika tu. Hakuna mtu ambaye enjoy soka Yanga ikicheza.
Sawa, kuna wachezaji ambao walikuwepo Yanga na walienda Azam FC akina Faisal na wengine. So far
Tena hao hawajui kujifunza. Kwa sababu ule mtoto kakaa Yanga miaka mingapi?
umeona
Kakaa Yanga zaidi ya miaka 5 Mavala. Nielewe vizuri, yani mtu amekaa Yanga miaka 5 alafu eti anapiga goli la pili la penati yule Dube sijui, alafu yule Faisal anafanya, yani mechi imeisha.
Prince Dube, kwani umjui?
Si umenielewa?
Umjui Dube?
Yani umekaa Yanga miaka 5 umelelewa na Yanga Afrika, alafu mpira haujaisha ndo kwanza unapata bao lako la pili, unasema mchezo umeisha. Yani wewe umekaa Yanga hujajifunza kwamba mpira Yanga haiishi mpaka iishe. Yani elimu aliyopata Yanga ya mpira haimtoshelezi kujifunza kwamba mpira wa Yanga hauishi mpaka uishe. Na pale ndo ambapo yeye akati anafanya hivi kwamba mpira umeisha, si tulimwambia mpira bado hujaisha mpaka mwamuzi atakapopuliza filimbi. Baada ya mwamuzi kupuliza filimbi kimemkuta nini? Wachezaji waliotoka Yanga kwenda Azam wana akili mbovu sana.
Yes.
Na ndio wachezaji wa mwisho kufanikiwa, watatoka pale wataenda Singida, watatokomea mpaka huko Kitayose huko. Watatokomea huko maporomokoni. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye utamuona pale atoka tena Azam aende kwenye vilabu vikubwa hapo akacheza mpira mkubwa Afrika hii. Hayupo.
Sawa, mna shughuli na Singida then dabi inakuja. Una kwa kiwango, kwa performance ambayo umeonyesha leo, naona mtadeliver vizuri kwenye hizi mechi mbili ambazo zinakuja.
Yes, kikubwa ni umoja na mshikamano kwa klabu yetu. Hapa sasa kwenye mechi hizi mbili za Singida na hii tunaoenda kucheza na Madunduka, hizi zinazofuata za ligi mbili. Ombi langu ni moja tu. Tumeshaona maadui ni wengi kwenye mpira wetu. Maadui wanaanza marefali na malaizmeni wao. Maadui tumewaona hata hao watu wa chama cha soka ambao wanawapanga marefali wao na adhabu hazitoki, tumewaona. Kwa hiyo tunahitaji tu umoja na mshikamano kati ya mashabiki na viongozi wetu na wachezaji wetu. Wachezaji wakicheza mechi sasa hivi yoyote wanayojua wao wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania ambayo inaihusisha timu ya tunaocheza nayo ya Tanzania, zile za CAF Champions League zile wala hatuna maadui. Tutacheza wenyewe tunavyocheza na wapinzani, lakini hizi za ligi za ndani ambazo zinafuatia, wachezaji wacheze wakijua kwamba hatuna msaada mwingine zaidi ya wao. Wajitoe kadiri wanavyoweza, pamoja na marefali kwa wajue wanavyoingia, refa wamfanye ni wa timu pinzani, lazima ni wa timu pinzani, wasijali, wapambane, wapambane wanavyoweza, na sisi tupo, tutashangilia, tutawapa moyo, tutafanya kila tunaloweza tupate matokeo.
Godi, hauoni kama hicho unachokisema kwamba waingie wapambane, wasione waone waamuzi kama vile wapinzani wao, ni kama vile mmeanza lawama mapema kabla ya ligi kuisha, mmeanza
Bro, sio lawama, hatujafungwa. Hatujafungwa sisi leo. Si umeelewa, hatujapoteza mchezo, si leo tumeshinda. Lakini tunachokizungumza ni kitu kidogo tu kwamba tumepata alama tatu, lakini tunaona namna ambavyo sisi tunapigania alama tatu tofauti na wapinzani wetu. Wapinzani wetu unaona kina Tatu Mwalogo wanavyowasaidia, lakini sisi hatuna Tatu Mwalogo anayetusaidia wala nani. Kinachotokea sisi tunapambana kwa jasho letu na nafsi zetu. Ndio maana nakwambia sio malalamiko. Chama cha soka kama kingelikuwa kiko makini, sasa hizi tunazungumza mpira huu unachezwa kihalali. Leo Azam isingekuwa wanaweza ushindani wa namna hiyo, ingekuwa wamepata goli moja la halali. Lakini unaona mpira ulivyokuwa unachezwa, penalty sio hilo goli la kwanza la offside la ovyo, yani mpira unachezwa yani tafalani, unashindwa kuelewa. Kwa hiyo sisi tushindwa kusema kwa sababu gani? Wakati matukio yanaonekana ya hadharani. Refa alivyokuwa anafanya hapa, kadi za njano alizokuwa anatoa kwa upande wetu sawa na upande wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu hata lile goli unaona ambalo limefungwa na Azizi la pili kawa hukumu, kwa sababu tumefanyiwa faulo, kaacha. Wamba nao akavamia, wamenyang'anya, akataka kubalance na balance, Azizi anaingia kambani. Ile ni Mwenyezi Mungu ndio kutaka kumfezesha, lakini tukio la kwanza lilikuwa ni la faulu. Inawezekana hata tusinge score ile goli la pili, lakini kwa upumbavu wake kataka kufanya mambo ya ovyo, mwisho wa siku limemtokea puani. Mwenyezi Mungu ndo kamuumbua. Kwa hiyo sisi tunataka mpira uchezwe, hatutaki manduva manduva ya marefali bro.
Godi, wapinzani wenu wanasema kwamba tembo amekaa juu ya mti, wakirudi wanamshusha. Unawaambia nini?
Cha kuambia ni kwamba sisi ni mabingwa mara nyingi kwenye ligi hii. Tunatambua namna ya kuwa mabingwa zaidi. Sisi tunacheza kibingwa. Wao waone raundi ya kwanza, raundi ya pili ni raundi ya sita, bado mapema sana. Sisi uchampion, zile mechi za mwisho zile za kuamua ubingwa zaidi, na hizi mechi za kucheza kibingwa sisi tunazicheza kibingwa.